Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana nikukumbushe tu ya kwamba baada ya Tanzania ama Watanzania kufanya mazishi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mungu ailaze roho ya marehemu mara pema, amina. Na kilichofuata kwamba aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Madam Suluhu Hassan Samia akapanda juu akawa rais wa Tanzania kama katiba inavyosema, na badala yake kwamba kulitakiwa kuwe na zoezi la kutafuta nani ambaye atalisi kiti cha makamu wa rais ama vice president, ambapo baada ya mazishi tukio lilofuata kwamba rais pamoja na wabunge walitakiwa wakae pamoja. Baada ya rais kumpendekeza mtu ambaye anatamani au anataka, ambaye anaamini kwamba ataweza kushika kijiti cha makamu wa rais, anapeleka lile jina kwa wabunge na wabunge wanajaribu kumpigia kura, na kama akipita anakuwa makamu wa rais wa Tanzania kama katiba inavyosema. Na this time kwamba shughuli za bunge zinaendelea, ambapo rais wa Jamhuri ya Muungano, hapa anazungumza Madam Samia Suluhu Hassan, amekutana na wabunge, na Justin wabunge wamekutana baada ya rais kusuggest au kupendekeza jina la makamu wa rais anayemtaji, akapeleka kwa mheshimiwa nani, spika wa bunge, na spika wa bunge akalisoma mbele ya wabunge na wabunge wakajaribu kumpigia kura. Na design kwamba jina ambalo limependekezwa ni kuwa ni jina ambalo limepita kwa kishindo, kwani wabunge wengi ambapo waliposikia lile jina wengi sana walikuwa wameshauti, na ile shauti ilikuwa inaashiria kwamba wamemkubali mtu ambaye amependekezwa, na mtu ambaye amependekezwa ni Dr. Philip Mpango. Ya huyu ni mwanasiasa na ni mwanachama wa CCM, ambapo walipendekezwa bunge na rais wa ambaye amefariki Mheshimiwa Magufuli kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, na kwa kumaanisha kwamba jinsi wabunge walivyokuwa wanamshangilia jina la Dr. Philip Mpango, anamaanisha kwamba ni mtu sahihi na ni mtu ambaye atakuwa na chapa kazi kulingana na rais mwenyewe. So kinachofuata ni utendaji wake. Ya Watanzania kama Watanzania wanakaa wanasubiri waone kwamba vice president au makamu rais atakuwa na utendaji design gani. Yes, mpaka kufikia rais amempendekeza, anaamini kwamba ni mtu ambaye atachapa kazi kwelikweli. So tuseme tu kwamba hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kukuletea, jina la mtu ambaye amependekezwa kuwa makamu wa rais baada ya kuwa rais amepanda juu na kuwa rais kama katiba anavyosema, na jina hilo ni Dr. Philip Mpango. So tuseme kwamba tu kwa habari zote, info zote na taarifa zote, hapa ndio sehemu sahihi. So kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi ya rangi nyekundu yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi, na kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa hiyo alama kengele. Na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu.